Teknolojia ya kisasa kabisa sasa iko Tanzania. Kwenye hali hii yenye utulivu wa hali ya juu, safari ya maisha mapya ya wengi huanzia hapa na kubadili kabisa familia zetu. Ndani ya jengo hili kuna utaalam uliotukuka na vifaa vyenye hadhi ya juu katika kukabiliana na moja ya tatizo lililomsumbua mwanadamu kwa miaka na mikaka. Hii ni taasisi mojawapo ya hospitali ya Kairuki ambayo kazi yake kuu hapa ni kujenga familia kwa kutumia teknolojia ya upandikizaji ujauzito au mimba.
Nadhani WHO ilishatangaza kwamba kukosa mtoto ni ugonjwa, imekuwa declared kwamba it's a disease. Zamani ilikuwa tu kwamba haikuwa kama ni issue kubwa, na ndio maana hata utaona makampuni mengi ya nani haya ya bima hayaichukulii kama ni ugonjwa ambao unaweza kukufanya ufe, lakini kukosa mtoto inaweza kukufanya ukafa.
Teknolojia hii ya kuweza kupata mtoto kwa kutumia sayansi ni jambo geni kidogo, hasa katika mataifa yanayoendelea kama Tanzania. Lakini utaalamu huu ulianza takriban miaka 40 iliyopita. Huyu ni mtu wa kwanza duniani kuzaliwa kwa kutumia teknolojia ya upandikizaji ujauzito. Louise Brown alizaliwa Julai mwaka 1978 nchini Uingereza kwa kutumia njia ya kupandikiza mimba. Hii imetajwa kama moja ya mafanikio makubwa ya kimatibabu katika karne ya 20. Tangu utaalamu huu ujulikanao kama IVF kufanikiwa, zaidi ya watoto milioni 8 wamezaliwa duniani kote. Kila mwaka uchakataji mbegu na mayai hufanyika zaidi ya mara milioni 2. Na matokeo ya uchakataji huu husababisha kuzaliwa kwa vichanga vipatavyo 500,000 kila mwaka. Suala la kushindwa kupata mtoto ni jambo ambalo linaloweza kutatiza familia nyingi, sio tu kihisia bali hata kuathiri mtu kimwili. Na katika jamii zetu unyanyapaa wa kukosa mtoto ni mzigo mkubwa mno. Mwanamke mmoja, tutamuita Tumaini ingawa si jina lake rasmi, tulikutana naye hapa katika hospitali hii. Amekuwa akijaribu kupata mtoto kwa takriban miaka 10. Umri wake kwa sasa ni miaka 32. Hakupenda kuoneshwa sura yake, lakini alikuwa tayari kutupa uzoefu wake.
Changamoto ya muda mrefu, kwa hiyo nilihangaika sehemu tofauti tofauti, na baada ya hapo pamoja na kutumia na dawa za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo advice ya mwisho ya daktari aliniambia nijaribu kufanya IVF itanisaidia, kwa sababu ilikuwa tayari nishakata tamaa na nikaona ndo nimefikia mwisho, but aliponishauri hivyo nikaona nijaribu kufanya IVF. Baada ya kuonana na madaktari wa hapa pamoja na makansela, wakatutayarisha kisaikolojia, wakatupa kwanza mlolongo mzima wa matibabu yanavyokwenda na procedure zake ziko vipi. Kwa hiyo walitutayarisha kisaikolojia, wakatuambia kwamba ni huduma ambayo haitaki kuwa na stress na ni kwa sababu inachukua muda mrefu. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda hivyo taratibu mpaka procedure zinamalizika.
Kile ambacho Tumaini amepitia ni ambacho familia nyingi si tu hapa Tanzania bali hata katika mataifa mengine wanapitia. Kwa hapa nyumbani na eneo la Afrika Mashariki, hali inakuwa ngumu na wakati mwingine familia hata kuvunjika.
Kwa watu wenye wagumba upo mwingi sana. Pale unapoolewa kwenye ndoa, kama hujapata mtoto, unaonekana wewe hufai au hutambuliki katika ile familia. Tunaonekana ni laana au ni mikosi. Kwanza vipigo vilivyokithiri na kuonekana sisi ni laana kwenye familia au ni mkosi, ni ukatili mwingi unaopewa, vipigo vilivyokithiri. Tunaone hatutambuliki kama wengine wanavyotambulika. Sisi tusiozaa, mume akizaa nje akija kupata mtoto, sisi wa ndani hatujapata, tunaonekana hatufai. Hivyo na sisi tunachukua maamuzi magumu, tunadanganya tuna mimba, tunaenda kujifungua sehemu fulani, kumbe si kweli, wakati mtoto unamtengeneza mazingira kwenda kuiba au kwenda kumchukua maeneo tofauti kabisa yule mtoto alipo na si wa kwako. Lakini hatufanikiwi, mwisho wa siku tunakamatwa. Tukishakamatwa tunaenda tunafungwa. Tukitoka mtoto huna mali, huna familia inakutenga, jamii inakunyanyapaa, inakuona wewe mtu huna haki ya kuishi katika hii dunia.
Taasisi ya Kairuki imekuwa miongoni mwa taasisi za kwanza kabisa nchini Tanzania na eneo zima la Afrika Mashariki kuwa vinara katika matumizi ya teknolojia hii.
Kwa sisi Afrika, especially Tanzania, Eastern Africa, kuna kitu kipya kimefika, ni mtambo mpya ambao ipo Tanzania. Eastern Africa ni Tanzania tu, yes, peke yake, ambao ni Kairuki Hospital ipo, ambayo inaitwa HIFU. Ni machine. Actually HIFU ni nini? Ni high intensity focused ultrasound. In short, kwa Kiswahili, kwa kifupi, kuweka vitu Simple. Ni mtambo mpya ya kuondoa uvimbe kwenye kizazi bila kufanyiwa upasuaji. Hiyo as simple as it is.
Na inafanyaje kazi sasa?
So yes, okay. Inatumia mawimbi wa sauti au tunasema ultrasound waves. Inabidi tuelewe kitu kimoja. HIFU haitumii mionzi. Nimeshapata wagonjwa wengi ambao wanakuja wanasema, tumesikia kwamba kuna machine ambayo inaondoa uvimbe inatumia mionzi. Mionzi ni sifuri. Hamna. Inabidi tuwe very clear on that. Sababu sometimes kuna vitu vingi vinakuwa vinasemeka mtaani ambao sio kweli. HIFU haina mionzi yoyote.
Hospitali ya Kairuki imeleta mapinduzi makubwa katika hili.
Ndani ya njia pandikizi ziko njia nyingi ambazo watu wanaweza kufaidika nazo kutatua tatizo lao. Hata ukiwa unafikiri ni tatizo, watu wengine wanasema nimekoma hedhi. Je, naweza kupata mtoto? Ndio, unaweza kupata mtoto kwa sababu kuna solution ndani ya njia hizo pandikizi za kufanya wewe ambao ulishakuwa umekoma hedhi ukaja kupata mtoto. Mwingine nilishatolewa kizazi, maana yake siwezi nikabeba mtoto. Ndio, bado nakuhakikisha kwamba kuna njia ambazo zinaweza kukusaidia au ukifika kwa wataalamu kwamba ukapata mtoto. Kwa hiyo tunasema siku hizi bwana, mtu ukosi mtoto, ni njia tu na muda ambao utakuwa ndo uko kikwazo mbele yetu, lakini inafika wakati utapata mtoto pia.
Swala la kuleta kiumbe duniani ni swala nyeti linalohitaji weledi wa hali ya juu na vifaa vya kisasa pamoja na kuzingatia hali yote ya matayarisho kuanzia maandalizi hadi makaribisho. Naam, ili kuweza kuingia katika maabara za hapa hospitali hii tumelazimika kubadili nguo. Tumepewa nguo za kuvaa huku hospitali pamoja na viatu kama unaweza kuona. Hali kadhalika lazima uvae barakoa na kofia kama hii nyepesi kuweza kutembelea maabara hii. Lazima kuzingatia sana usafi kwa hali ya juu kabisa. Kabla ya kuingia huku tulibadilisha viatu na kuingia katika maabara hii lazima nibadilishe tena viatu, nivae vingine. Hivi naviacha hapa, kuna vingine viko hapa. Naingia huku.
Sasa hivi tunaenda kuangalia fertilization. Tumefanya procedure, hii ni leo ni siku ya pili. Tuangalia je, mayai tuliyoyafanya siku ya juzi yamefertilize, na tuna expect kukuta baadhi yamefertilize na mengine hayajafertilize au chochote kile.
Yai na mbegu hapa.
Tumeshaunganisha yai na mbegu tayari, tuliunganisha juzi. Leo hii ni kuangalia je, limefertilize au hapana. Sasa nitaonyesha mfano hali inavyokuwa. Nifuateni. Hizi ni incubator tunazotunza watoto mpaka siku ya 5. Kwa hiyo tunakuwa tunacheki siku ya pili, ya tatu na ya 5 kuangalia ubora. Mwisho tu kabla hatujarudisha kwenye tumbo la mama. Then hapa na check, unaona taona dishi zipo tofauti tofauti. Umeona hawa ni baadhi ya watoto ambao tayari wapo. Kwa hiyo mimi nachukua moja ambayo nitaonyesha kama mfano, naingia kwenye microscope. Sasa kwenye microscope hapa mtakuwa mnaona pale, nitacheck mfano hii tayari ina 4 cell, sorry.
Kitu gani unaangalia hapa?
Hizi seli 4 nitaonyesha vizuri pale. Alafu huyu tayari naye ana 4 cell. Umeona hizo ni 4 cell grade A. Alafu hili ni yai ambalo limekataa kufertilize, sawa. Alafu hii hapa na yenyewe limekataa kufertilize.
Kwa hiyo kwa manne mawili yamekubali, mawili yamekataa.
Na hii limekataa, sawa. Lakini yes. Kwa hiyo pia jingine aliyokataa kwa mfano kama ile na lenyewe limekataa. Kwa hiyo kati ya manne matano, mawili yamekubali, matatu yamekataa. Tunaenda zaidi kuangalia kwa undani zaidi kwenye microscope kubwa ambayo sasa hapa na check.
Cheche ambayo iko hapa cheche.
Yes. Ilichokuwa nakisema ni hichi hapa. Ili yai limekubali.
Hili.
Ehe, tunaona.
Kwa hiyo ni mtoto ndio anaanza kujengwa.
Yeah, mtoto unaona ziko seli 4. Umeona 1, yes, 4 cell equal size and shape grade A.
Hii hizi nne.
And then we have this one.
Nyingine inayofuata ni hii hapa, unaiona nayo imekubali, ziko seli 4, right?
Moja mbili,
Tatu na nyingine nyuma moja. Good. Then utaona kama hili ni yai limekataa ku fertilize.
Litakiwa likatike mara nne.
Yes, sivyo. Kwa hiyo asante kwa kifupi, tunakuwa tumejua progress yetu ya procedure imeenda vizuri kwa sasa. Then siku ya tatu, hii ni siku ya pili, tuna seli 4 vizuri.
Kutoka hapa unaenda wapi?
Siku ya tatu tunapaswa tuna seli 8. Siku ya tano zinaacha kudivide, siku ya nne zinaenda kwenye millions of cell. Siku ya tano zinaanza kutengeneza layer mbili nzuri, then tunazirudisha kwenye tumbo la mama kuendelea na procedure ya kuanza kudivide, then kuanza kutengeneza organ.
Kukua.
Kuna sehemu zitatengeneza heart organs kama heart, brain na lungs na kila kitu.
Kwa inatengeneza moyo, ubongo.
Ehe, kila kitu. Kwa hiyo kuna nyingine zitatengeneza kwa ajili ya ngozi, skin, kuna nyingine zitaenda kujidivide part kwa ajili ya nerves na kadhalika.
Kwa ndani ya tumbo zinaendelea kujigawanya na kukua.
Yes. Kwa hiyo tukishatengeneza hapa, ikishafika kwenye form ya layer, tunaachia hapo, tunarudisha kwa mama, then inaendelea na process until baada ya siku ya wiki ya 7 tunaanza kupata mapigo ya moyo.
Wiki ya 7.
Yeah, wiki ya 7. First life ya mwanadamu, kusema kwamba ni human beings, anaanza wiki ya 7 after plantation.
Mapinduzi haya katika uzazi ni jambo ambalo limeweza kutoa uhuru mkubwa kwa familia kuweza kupanga uzazi na hata kuamua ni wakati gani waweze kuongeza familia zao bila ya kuwa na wasiwasi wa umri kusogea mbele au sababu nyingine zozote.
Chumba hiki mbegu zile zikiwa zimeshaunganishwa na kama wanandoa hawako tayari kumpata yule mtoto, wanataka wamgandishe, anaingia katika chumba hiki. Njoo tuone haya. Na huyu ndio mtaalamu wetu. Kidogo chumba chenyewe lakini
Huku tuna hifadhi tu hii mitungi. Huu ni mtungi wetu wa kutunzia sala ya watoto. Hapo ndani kuna liquid nitrogen ambayo temperature yake ni -196. Sawa, ni ubaridi sana.
196.
Hata ukiingiza hata kuingiza mkono kwa dakika kadhaa unaweza ukaganda ukatika. Kwa hiyo na hii mitungi mingine huwa tunabebea hiyo liquid nitrogen ili kuweza kutunzia huko. Unavyoona kama iko pako labeled, kwa hiyo mtu fulani tunajua yuko sehemu fulani.
Kwa hiyo kuna watoto wangapi sasa hivi hapa?
Ndani sasa hivi kuna watoto zaidi ya 70, kuna yani watoto wa watu zaidi ya 70, yani couples kama 70, na ambazo wengine wako kwenye hatua za kwenda kuwekewa na wengine wanatunza kwa ajili ya baadaye zaidi, na kuna wengine waliopata wanasubiria baadaye tena wakihitaji mtoto watakuja tena baadaye.
Haya ndio zinakaa hapa. Zinaweza kukaa muda gani hapa?
According kwa research zilizofanyika kwa wenzetu, inaweza kukaa hadi kufikia miaka 50. Kwa hiyo pale ambapo couple wataona ni muda sahihi wa kutunza, hata vile vile wanaume wanahitaji kutunza mbegu, hasa kama wanaenda for chemotherapy na nini kwa baadaye, huwa pia wao tunawashauri waje watunze mbegu.
Wow. Kwa hiyo kuna mbegu ambazo watoto wameshazaliwa, wengine wamebaki wako hapa au?
Haswa haya wapo wengine, wapo wengine wamezaliwa
Kwa hiyo kuna watu wadogo zao wako humu ndani.
wapo, then baadaye labda watawekewa, watakutana na kaka zao na dada zao.
Takwimu za taasisi hii ya Kairuki linapokuja swala la kupata mafanikio kwenye upandikizaji mimba ni za kuvutia ukilinganisha na maeneo mengine mengi duniani. Hii ni kutokana na ufanyaji kazi makini na kwa kuzingatia misingi ya kitabibu.
Sasa hivi tuna watoto zaidi ya 70 mtaani wakitembea ambao wamezaliwa kupitia kituo hiki, maabara yetu, kwa mikono hii. For sure sisi tunasema Mwenyezi Mungu amefanya, kwa sababu binadamu anafanya mpaka anaweza, lakini wamepitia mathalani kituo nani katika mikono yetu ndio mpaka wakapata watoto.
Na kuna asilimia ngapi labda ya mafanikio ambayo mnayo nyinyi?
Okay, sasa unajua asilimia za mafanikio huwa ziko tricky, lakini labda niseme inayotaka kwa sababu kuna asilimia ya kwamba je, ukipandikiza viumbe vingapi vina survive? Hiyo tuko kwenye asilimia 90. Haya, kuna matokeo kwamba je, watu wangapi wanapata ujauzito? Tuko kwenye asilimia kwenye 70. Lakini asilimia ngapi ya watu sasa wanaenda kupata watoto kupeleka, yani sasa amejifungua anapeleka watoto nyumbani, asilimia around 61. Kwa maana hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu kwa sababu kidunia asilimia ni 30 mpaka 45 bado. Kwa sisi tunajiona kwamba kweli kuna neema kwamba tumeweza kufika mpaka sasa hivi tuna asilimia angalau 61 watoto ya mafanikio katika hao watu ambao tumewafanyia upandikizi. Hata hao watu ambao tunasema house manager wetu ambao wanatusaidia
Hii leo hapa Bunju kwenye taasisi ya Kairuki kuna mafunzo yanaendelea. Katika dunia ya utabibu ambayo kila kukicha teknolojia inabadilika na vitu vipya kugunduliwa, hivyo ni muhimu kwenda sambamba na mabadiliko yanayotokea. Washiriki hapa wanatoka Tanzania bara, Zanzibar na hata Uganda.
We have very many patients who are affected by infertility.
Tuna wagonjwa wengi wanaoathirika na ukosefu wa uzazi, kwa hiyo tatizo ni kubwa.
So when you see the prevalence is very high, and this is going to bring about a solution to our patients, because acquiring such skills from this training is going to help us to give more solutions to our clients.
Na hii italeta suluhu kwa wagonjwa wetu, kwa sababu kwa kujifunza kupitia mafunzo kama haya itatusaidia sisi kutoa suluhu kwa wagonjwa.
Haya yote ni muhimu kuja kwenye sehemu ya mfano kama Kairuki Green IVF kuweza kuona yale mafanikio makubwa ambao wanayaona inatokana na utaratibu gani, vitu gani wamebadilisha kulingana na mazingira wetu na kadhalika. So swala msingi ni kweli kuna haja ya hii mafunzo iwe endelevu na si sehemu nyingi ambao zinatibu wagonjwa kwenye shida ya ugumba waweze kuanza kuleta watu kujifunza, kwa kuwa wanaweza kawa na nia, lakini baadaye pia uwezo ya kuanzisha vituo kama hizi.
Lazima watu tuendelee kujifunza kila itwapo leo ili tuweze kupambana na huu ugonjwa. Nadhani magonjwa yote duniani watu wanajifunza kila siku, wanagundua bakteria kabadilisha sura, kwa hiyo na unajifunza, unabadilisha dawa hivyo hivyo. Zamani tulikuwa tunakunywa tetracycline tunapona, sasa hivi tunakwenda mpaka kwenye meropenem, kwa sababu mambo yanabadilika, kwa hiyo na teknolojia inabadilika, na kwa ajili hiyo inabidi ujifunze kila siku jinsi ya kupambana na dunia inavyobadilika.
Kwa mujibu wa utafiti wa Shirika la Afya Duniani WHO uliofanywa mwaka 2023, takriban asilimia 17 ya watu wazima huathirika na tatizo la kukosa uzazi. Hii maana yake ni kuwa katika kila watu 6 duniani mtu mmoja anakabiliwa na tatizo hili.
Kwanza kuna njia ambazo ni za kawaida kabisa ambazo hata zamani zilikuwepo, ambazo tunawapa watu dawa, kulikuwa kuna upasuaji, kama labda mirija imeziba unaweza ukampasua, lakini kuna njia nyingine ambazo pia tulikuwa tunazifanya kawaida. Sasa kwa sasa hivi imekuja hii njia ambayo sasa inaleta ukombozi kwa watu ambao walikuwa wanafikirika kwamba wasingeweza kupata watoto, ambao ndio hii njia ya uzazi pandikizi. Kwa maana hiyo watu wasio na wasiwasi, wakisha kuwa imefikia mahali kwamba hawawezi kutatulika, tatizo haliwezi kutatulika kwa njia nyingine, basi hizi njia pandikizi ziko za aina mbalimbali. Ni hivi tu kwamba labda Kiswahili chake kinakuwa kigumu kukielezea, lakini ukishindwa hii unakuja nyingine, ukishindwa hii, sio njia moja tu.
Kwa Tumaini ambaye tayari yeye na mwenza wake wameanza mchakato wa kupata mtoto wao wa kwanza, safari imeanza vyema na wangependa watu wengine walio katika hali ya sintofahamu kujaribu njia hii.
Kuwashauri wasikate tamaa, kwa sababu kila kitu kinawezekana na hakuna kisichowezekana. Kwa hiyo mtu asikate tamaa na ajaribu kufanya njia tofauti tofauti, na hasa kwa IVF ni njia ambayo inaleta mafanikio na kitu ambacho hakitaki kukata tamaa wala kuwa na stress.
Kutokana na unyeti wa suala la kupata mtoto, mchakato huu si wa siku moja, lakini matokeo yake huleta furaha kubwa ambayo bila shaka yoyote itadumu katika familia na kuweka alama katika kizazi hadi kizazi. Salim Kikeke, Crown Media.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.